Yes, mtazamaji wa Maisha ni Yako bana, yeye kweli maisha ni ya kwako. Leo hii tena tumemtembelea jamaa yetu bana, tunaenda kupata stori ambayo ni kisa au mkasa aliopata hasa akiwa kwenye kazi zake za bodaboda. Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Abdulidi Mohamed, ni mjukuu wa mzee Mkalamba kutoka pale mjini Kashi.
Labda ni kipi ambacho kilikutokea katika maisha yako huwezi kusahau?
Kitu ambacho siwezi kusahau kiukweli, hii kweli siwezi kusahau. Ni ngumu kwa sababu nakumbuka siku moja nilikuwa kijiweni mida saa 2 usiku. Akaja jamaa mmoja hivi ambao alikuwa ni mrefu sana na alikuwa amevaa suruali fulani lipana na lishati lipana lililokata mikono.
Wanaita nguo za kichuga.
Sasa yule jamaa alikuja akakaa kwenye pikipiki akaniambia washa pikipiki twende Mianzini. Nikawasha pikipiki nikaendesha mpaka pale Mianzini.
Hapo ni Arusha?
Ndio. Ambako tulitokea pale stendi ndogo maeneo ya Annex Hotel.
Mlivyofika kwenye mataa?
Tulivyofika Mianzini, tukafika kwenye mataa, akaniambia simama hapa katikati ya mataa.
Katikati ya mataa simama.
Simama hapa.
Ujasiri gani?
Nikajiuliza huyu jamaa vipi?
Au kuna ndinge natoka kule na kupitia?
Hapo sasa. Akaangalia angalia alichokuwa anaangalia kwa sababu alivyoniambia simama hapa mimi nikazidi mbele kidogo.
Jamani mrefu.
Ili kuachia barabara watu wafanye nini?
Wewe pale ulikuwa uko urefu gani pale? Ulikuwa unamkuta wapi? Begani wapi?
Yule jamaa ni mrefu. Alikuwa mrefu sana. Alafu akiongea anaongea kama style fulani ya Kenya Kenya.
Alikuwa kama Mkenya Mrwanda.
Mkenya.
Mkenya.
Lakini nikimwangalia yule alikuwa ni Msomali kabisa.
Msomali.
Ni Msomali.
Wale watu mtutu. Ikawaje?
Nilivyofika katikati ya mataa alivyoniambia simama, mimi nikazidi mbele kidogo. Ili kuachia manini watu
wapite magari.
Kufika pale akasimama, akaangalia alichokuwa anaangalia, mimi sijui ni kitu gani. Akaniambia geuza.
Ukageuza ulikotoka?
Nikageuza pikipiki. Tunaenda wapi? Akaniambia rudi tulikotoka. Tulivyofika pale kijiweni maeneo ya Annex, akaniambia fuata hii barabara. Sasa ananiambia tu fuata hii barabara.
Wewe hujui unakoelekea.
Nikafuata barabara au. Tukafika mpaka Mnara wa Mwenge, tukapitia pale pale Central. Tukaenda Clock Tower hao.
Kwa mkuu wa mkoa.
Kwa mkuu wa mkoa pale, tukapitia Clock Tower. Tukafuata barabara ya kwenda nani? Uzunguni.
Njiro.
Kama tunaenda Kijenge.
Kijenge, Njiro pale roundabout.
Barabara ya Njiro. Tumefika pale maeneo ya nani ile kuna hoteli fulani ukipita pale nani Mafao mbele kidogo, sio inaitwaje ile?
Kibo.
Kibo Palace.
Kibo.
Tumefika pale Kibo Palace.
Kumbe na mimi ni mwenyeji.
Kidogo na kuona.
Kibo Palace pale. Nimepita Arusha, nimezunguka kidogo. Hii nayo ni kwa sababu ya maisha ni ya kwangu. Natembea kwa sababu naenda kujifunza mengi.
Unaonekana umezunguka.
Sana.
Mpaka mwenyewe nimesahau jina lakini unaona Sasa tulipofika pale Kibo Palace, akaniambia sasa endesha pikipiki.
Kibo Palace. Kwa nguvu.
Sasa niendeshe pikipiki tu vipi?
Kwani ilikuwa spidi ngapi?
Na nafikiri nilikuwa natembea tu mwendo wangu wa kawaida ambao najua hapa ni salama kwa yangu, kwa ajili yake pia.
30, 50.
Spidi ya 50 tu kawaida.
Akakwambia weka 100, 200.
Ase endesha pikipiki, nikamwambia sasa niendeshe pikipiki tu naendeshaje hapa?
Kutoka 150 mpaka 80.
Ndio. Sasa nikamwambia niendeshe pikipiki tu hapa kuna magari mengi.
Inabidi uwe mpole.
Sasa niendeshe pikipiki tu naendeshaje? Nikamwambia huu ndio mwendo wangu, kikubwa tufike unakoenda. Lakini nisije nikapaniki kukimbiza kimbiza pikipiki huku barabarani magari ni mengi nikaja kupata tatizo. Mimi sina mtu wa kuniangalia bana.
Kwa ujasiri ukamwambia hivyo.
Mimi kwenye maisha yangu niko peke yangu tu hapa mjini niko.
Alikujibu vipi?
Nilichokisikia kakoki karakacha.
Mashine.
Alafu akafunua kwenye koti langu hapa kwa nyuma, alafu akaniwekea hapa kiunoni, kaubaridi.
Akakuweka. Kalikuwa kanini yako?
Ile ilikuwa ni bastola.
Bastola. Sio kakidude.
Ndio kadude kenyewe hapo.
Bastola. Bwana, maisha ni ya kwako. Bwana, linda maisha yako popote uendapo. La kingine, ishi na watu upate vya watu. Bado tunaendelea kupata story kutoka kwa Abduli mjukuu wa mzee Mkalamba. Baada ya kuwekewa bastola kiunoni ilikuwaje?
Sasa baada ya kuniwekea bastola kiunoni, ikabidi sasa nipangue gia nianze mwanzo sasa.
1, 2, 3.
Nikavuta pikipiki, sio mchezo, ni mna overtake.
Hapo una baridi.
Tulivyofika round Yaani nakuambia hivi, kwanza mavi yalikuwa nagonga yananuka tu afu yanarudi.
hapo una kaubaridi. Wewe.
Acha kabisa baba.
Ikawaje?
Tulivyofika roundabout ya Kijenge, akaniambia nifuate barabara ya Njiro. Sasa anavyoniambia nikimbize, akiona gari mbele ananiambia vuta, tukifika sio hii.
Kumbe kuna gari anaifukuzia.
Sasa ndo hapo nikaanza kufunguka, kuna kitu anakifukuzia.
Ndio.
Akiona gari mbele vuta, anakimbiza pikipiki mbaya kabisa, tukifikia sio hii.
Anarudi nyuma.
Tukaenda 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 Njiro hao.
Sasa nikawa napiga mahesabu pale Njiro kuna kituo cha polisi kiko barabarani.
Hesabati ikapigwa ndani ya kichwa chako.
Napiga mahesabu niingie mtaroni, nigonge mti, ili tuanguke.
Mwachane naye tu.
Yani napiga kila aina ya mahesabu lakini
hapo bastola iko kiunoni.
Amenishikia iko hapa kiunoni.
Sio mashine.
Bastola. Sasa kila mahesabu naipiga afu najipa jibu mwenyewe. Nikikosea ananiua.
Ukipatia umekula.
Sasa nikasema hapa ninyokee kituo cha polisi pale kidogo cha pale Njiro, lakini bado nikajipa jibu mwenyewe. Nikishindwa kuingia nini, natamani ingia hata na pikipiki paka pale ndani. Nikishindwa kuingia nayo ataniua.
au pikipiki ishiwe mafuta, Au pikipiki ishiwe mafuta nipone.
Yaani mahesabu nilipiga mahesabu mengi sana. Kwa bahati nzuri nikapitilia mpaka pale kituoni kwa mbele.
Na bahati mbaya mafuta huwa hayaishi kwenye matukio kama hayo.
Usiku wakati unaingia kazini, si mtu unajiwekea tu mafuta yako ya kutosha.
Ilikuwa full tank.
Haikuwa na full tank, ile ilikuwa na mafuta tu mengi mengi, kwa sababu usiku mara nyingi kuna baadhi ya sheli haziuzi mafuta.
Baada ya hapo,
kwa baada ya kupitiliza ile njia ambayo tulikuwa tunapita, akaangalia angalia, akaniambia simama hapa, nikasimama. Akaangalia angalia, akasema sio huku, rudi. Tukarudi mpaka pale kituo cha polisi cha Njiro kilichoko pale maeneo barabarani Uhasibu kwa mbele kidogo kule TANESCO kwa mbele.
IAA chuo cha uhasibu.
Kwa mbele.
Kwa mbele TANESCO.
Tukarudi mpaka nyuma, kuna barabara imeingia mkono wa kulia ukiwa unarudi hivi. Imeingia mkono wa kulia, tukaifuata ile barabara. Akaniambia kimbia. Nikawa nakimbiza pikipiki, kuna mashimo mashimo, nafanya hata makusudi hata anguke anguke, kanata mbaya kabisa. Sasa
ameshikilia.
Mbele kidogo akaniambia nimedondosha, simama. Nikasimama, rudi. Nikarudi. Kurudi sasa ndo nagundua kwamba sio bastola peke yake anayo. Alikuwa na SMG fupi zimekatwa vipisi zimewekwa, amezifungia humu kwenye nini? Kwenye miguu na kamba.
Alikuwa na nini?
Alikuwa na SMG.
Baada ya kusimama. Yes. Na mpenzi mtazamaji, fuatilia, like na sambaza linki hii ili kusudi watu waweze kujifunza kupitia bodaboda. Bodaboda bwana wana mikasa mingi zaidi. Bwana, hebu baada ya kusimama uliona nini alichokiangusha?
Aliangusha SMG ambayo alikuwa ameifunga mguuni. Sasa ile kukimbia na ile pikipiki na ile mashimo, kumbe imelegea zile kamba, ikadondoka. Baada ya kudondoka sasa ndo simama. Tukarudi sasa. Alivyoniambia simama, akaniambia rudi, geuza. Nikageuza pikipiki.
Ulichokiona?
Kufika pale naiona ni SMG iko pale chini.
Kuamini.
Sasa nitaamini vipi? Akaichukua ile SMG yake akaifungia tena pale mguuni. Sasa wakati anaifungia na iangalia na hii mguu mwingine, kumbe Kuna kitu afu kiunoni kuna vitu, Sawa.
kuna kitu kingine. kuna vitu vingine.
Sasa alivyomaliza akapanda pikipiki, tukaenda mbele kidogo, akawa amesahau njia ya kule anakoelekea.
Mbele kidogo. Mlivyoenda mbele kidogo
akawa amesahau njia ya kule anakoelekea. Sasa tukafika kama kuna kanjia panda, tukasimama. Akaangalia kuna huku, akasema twende hivi. Tukawa tunanyoka, kuna mamiti marefu marefu. Kwa mbele tena kidogo tukakuta watu wawili wamesimama wanapiga zao story.
Mwanamke na mwanamume.
Wote wanaume.
Wanaume. Wenyewe wana mashine.
Wale. Wale walikuwa wanapiga zao tu story.
Watu wa kawaida.
Sasa nilivyofika pale mahali wale watu wapo, akaniambia simama hapo. Nikasimama. Sasa yeye akawa anawauliza kibabe, Arusha School iko wapi? Arusha City School ambayo iko kwa Njiro, na sahau jina kidogo.
Ambayo iko Njiro.
Iko Njiro, pale kituo cha polisi kwa nyuma kidogo, unaenda mbele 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 kabisa.
Hajakuuliza wewe, ameuliza watu wengine.
Mimi sijui nakwenda.
Na wewe Arusha School hujui?
Sijui, mimi ananipangia tu pita hivi, pita hivi kwa kibabe.
Akawauliza wale, baada ya kuwauliza.
Sasa anawauliza kibabe.
Walimjibuje?
Wale watu hawakumjibu, wakawa wanamwangalia tu. Mimi nikatumia
Hawakushtuka kama na yeye ana bastola.
Wao hawakushtuka kwa sababu si ameingiza kwenye koti langu kwa nyuma huku. Sasa mimi nikatumia hekima yangu kuwauliza wale watu, jamani, sema nini? Tunaomba mtuelekeze Arusha School iko wapi?
Ambao na Arusha City.
Arusha City.
Yes.
Safi kabisa, umenikumbusha. Arusha City. Wale wakaniambia unaona hii njia? Fuata moja kwa moja, nenda nayo moja kwa moja, ukishapanda kuna kakigongo tu pale, utaona mataa yanawaka kwa mbali, ndio shule yenyewe.
Ndio shule yenyewe. Shule ya kifahari.
Sasa baadaye wakati nataka kuondoka akamwambia, ila huyu jamaa wako sio muungwana, kwa sababu mtu anauliza asalimii watu, ubabe ubabe.
Kama uliza kistaarabu, akakwambia kistaarabu. Ajifunze. Hawajajua ni mashine kali.
Ni mimi sikuweza kuwajibu kwa sababu wameshanipa maelekezo.
Wao wenyewe sasa hawajui kama yule jamaa ni mashine kali.
Hawakujua.
Ikawaje?
Tukaenda mpaka kule kweli kupandisha hicho kigongo na kiona shule, lakini kabla sijapandisha kigongo kwa nyuma kidogo kuna kama vichaka vichaka kabisa.
Ndani ya vichaka.
Akawa
hapo njia mbaya nzuri.
Ni mbaya, hamna nyumba tena.
Hamna nyumba? Ukajua nimeenda kufa.
Akawa ananiambia unaona hapa? Huku ni kichaka, huku ni kichaka, hakuna nyumba, hakuna mtu yoyote. Kwa hiyo ukiniletea ujinga naweza nikakuua mpaka uje uonekane zaidi ya wiki mpaka unuke. Nitatumia pikipiki mpaka nitachoka nitaitupa.
Ikawaje?
Mimi nikamwambia sasa hiyo haina haja. Kwani mimi si nipo na wewe hapa, tuna mafuta nayo aisee nimeweka ya kutosha tu. Twende zetu.
Kwa ujasiri unajitetea. Umeshafika kule lazima utumie hisabati.
Wewe unafikiri kufa ni raha?
Lazima utumie hisabati.
We. Nikamuonesha ungwana pale akaona kumbe huyu mtu. Tukaenda mpaka pale shuleni. Kabla hatujafika shuleni kwa nyuma kidogo tukakutana na jamaa amebeba madumu ya kama yale ya kuwekea maziwa yale ya Wameru yale ya kijani yale makubwa.
Au yale mafuta. Wale wa China wakiwa wanatengeneza barabara, Wanaiba mafuta.
Madumu. Kama yale Mawili Mawili matupu Amebeba tu mkononi, yuko anatembea zake kwa mguu.
mawili. au manne. amebeba mkononi au na usafiri? Baada ya pale
akaniambia au nimmalize huyu jamaa, mbona kama atatuzuia zuia. Nikamwambia atatuzuia zuia kwenye nini? Huyu yuko na safari zake tu, achana naye.
Mwachie roho yake.
Tulivyomwacha yule jamaa kama hatua 10 akaniambia tafuta gia ambayo haina sauti. Nikamwambia kwa kweli hapo ni uongo. Ukiniambia nitafute gia ambayo haina sauti uone.
Ni sawa sana mwanajeshi anakuambia kula karanga.
Ni uongo.
Kumbe kokoto.
Yaani ni kokoto. Kutafuta gia ambayo haina sauti tu pikipiki tembee peke yake, nikamwambia kabisa hapo tunadanganyana.
Na hapo na pikipiki hii.
Hii.
Hii ina historia kubwa Hii machine namba gani?
sana. Hii namba A.
Namba A. Kweli bwana umetunza Ya kwako kwani au bado unalipia kidogo kidogo?
sana. Hii ni ya kwangu.
Ya kwako. Baada ya hapo
basi akaniambia tafuta gia ambayo ina sauti, nikamwambia seki ukweli pikipiki ili itembee lazima ilie. Lakini kuniambia eti niweke gia ambayo ina sauti huo ni uongo.
Sio gari.
Tunadanganyana. Hata ni gari lazima ingurume ndio itembee.
Sawa.
Akaniambia basi eka gia laini, tembea taratibu, eka itembee silencer. Isipige kelele. Tumefika kwenye hiyo fence ya shule, imezungushiwa nyaya, haina tofali.
Haina tofali.
Waya nini wanaita sio?
Waya mesh.
Waya mesh zile,
Zina nguzo ya simenti.
Ndio. Na pale shuleni kuna fence ya huku na huku, afu hapa katikati kuna nini?
Kuna njia.
Kuna njia. Sasa nikaanza kutembea taratibu, anakagua kule ndani ya shule. Nimepunguza kabisa pikipiki, natembea silencer, yeye amekaa hapo nyuma ti, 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 ti. Anaangalia upande wa kule shuleni.
Kwa makini.
Sana.
Ulihisi anatafuta nini?
Sikujua. Sasa baadaye nilivyofika getini akawa ameshuka, alivyoshuka akatoa pliers. Kwanza akaanza kumtafuta mlinzi yuko wapi, kwa sababu kuna kinyumba cha mlinzi. Kutafuta mlinzi yuko wapi, hamuoni mlinzi. Sasa hiyo nimezima taa, anamtafuta mlinzi yuko wapi, mlinzi haonekani. Akachukua pliers, akakata waya, kada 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 kada, akataka kuingia wapi? Akataka kuingia ndani.
Alikuwa amejipanga kujizatiti.
Lakini hajakata waya nyingi, alikata kama vipande viwili
apate njia ya kupita.
Hajamaliza akarudi.
Akarudi.
Akafungua ile SMG alikuwa amefunga mkononi, mguuni, ile alikuwa Akaikoki.
ya kwanza ilikuwa imedondoka.
Alafu akanipa, akawa ananipa. Akaniambia unajua unaogopa, kamata hii. Hamna shida yoyote. Hata kama watu watatokea watumia. Anaonyesha sasa fence ya upande wa pili. Sio ya shule tena, ya upande wa pili. Hata kama wakitokea watumia hapa, mimi namaliza wote kwa pigo hili Kwa pigo moja tu, wewe usijali, kuwa na amani.
moja. Hapo umeshaanza kumkubali sasa.
Sasa nami sasa nitafanyeje?
Sawa.
Nishaungwa kwenye grupu la Alshababi na bina.
Na wewe unakuwa Alshababu wa Tanzania.
Naogopa, lakini sasa nitafanyeje? Nikamwambia mimi hii usinipe wala siogopi chochote, mimi nakuamini wewe. Nikaikataa.
Mara ya kwanza kushika bunduki SMG.
Sijashika.
Hujashika.
Alikuwa ananipa. Nikamwambia mimi hii mimi siogopi. Mimi siogopi, wewe ushasema watu wakitokea hata 200 mimi Unamaliza, sasa mimi na shida gani na wewe?
unamaliza. Baada ya pale
akairudishia wapi?
Mguuni.
Mguuni, akaifunga SMG yake vizuri.
Ndio.
Sasa alichokuwa anakiangalia shuleni hakioni bado. Akaniambia tuzunguke, tukazunguka ile shule mpaka upande wa pili.
Taratibu hapo.
Mdogo mdogo tukazunguka, tukazunguka, tukarudi mpaka pale. Akataka tena kuingia akaacha, akaniambia mbona sioni? Lakini anaongea Kiswahili kama cha Kenya. Mbona sioni?
Nikamuuliza unatafuta nini? Baadaye ndo akaniambia natafuta, kuna gari naitafuta ya shule kama Costa fulani, sio ni Costa sio ni Aisi ya kubebea wanafunzi, hiyo ndo naitaka.
Imeandikwaje?
Ndio hiyo Arusha hiyo City. Kwa hiyo sasa tulivyofika tena pale getini akashuka tena anataka kuingia, mara anaahirisha, akaniambia turudi. Tukarudi tukafika mpaka pale kwenye kile kichaka ambacho aliniambia kwamba hata ninaweza nikakuua nikakutupa hapa mpaka uonekane. Ni zaidi ya nini? Ni zaidi hata ya wiki mpaka unuke ndio uonekane.
Na kweli huwezi onekana.
Kwa yale mapori yaliyokuwepo pale ni ngumu, nisingeonekana kweli.
Baada ya hapo
tulivyoenda mpaka pale akaniambia simama hapa. Akateremka akawa anakojoa. Akakojoa akamaliza, akaniambia turudi. Washa Turudi tena kule shuleni.
mjini.
Tukaizunguka tena shule kule, akawa anasoma ramani zake, tumezunguka kama mara tatu. Akaona hapana, turudi twende mjini. Tukarudi mpaka wapi? Tukarudi mpaka pale pale maeneo ya kituo cha polisi kwa nyuma kidogo, kabla hujatokea lami tunaiona lami. Sasa kwa nyuma kidogo muda ulikuwa umeenda, sasa inaendea sasa kwenye saa.
Hapo ni Njiro.
Njiro. Alafu hapo bado saa 4 kamili ilikuwa kuna jamaa nilichukua namba zake, Anipigia sana simu, nikamchukua mtoto wake tumpeleke hospitali akachomwe sindano za masaa.
anakupigia sana. Dude juu ya dude.
Sasa simu Acha.
shida juu ya shida.
Simu inaita, ananiambia pokea. Eka loudspeaker. Na eka loudspeaker naongea. Sasa bahati nzuri yule jamaa analalamika, ndugu yangu wewe kama ndio hivyo ulikuwa hutaki na nilikwambia sina kitu ndio maana unaamua kuninyanyasa sijui nini. Mimi niko kwenye shida, yeye hajui. Mimi namwambia tu mimi nakuja. Mimi nakuja. Yaani mimi namwambia tu nakuja. Wewe nisubiri nakuja, hata kama ni saa ngapi tutampeleka tu, hata kama mtoto akichelewa haina shida tutakuja. Nimeweka loudspeaker. Kwa hiyo simu kila saa simu yangu inapigwa na yule jamaa. Kila saa simu yangu inapigwa na yule jamaa. Sasa baadaye tulivyofika karibu na ile barabara,
tuangalie, geuka kwa kuangalia. Baada ya kufika ile barabara.
Sasa baadaye tulivyofika karibu na ile barabara ya lami, yani ndo tunataka kuingia lami, akaniambia simama hapa. Nikasimama. Nilivyosimama lami kabisa ni hapo. Simu inaita. Akawaza. Akaniambia turudi shuleni.
Tena mara ya pili.
Tena kwa mara ya tatu.
Ya tatu.
Mungu wangu. Jamaa simu inapiga analalamika, mtoto wangu mimi wewe hutaki kama.
Baada ya kufika shuleni
tukageuza tena tunarudi shuleni. Tumefika shuleni tena tukazunguka. Tumezunguka ile shule tumerudi. Anatafuta anachokitafuta, akaniambia acha turudi tena mjini, twende mjini sasa. Tukafika pale pale ile sehemu ambayo tulikuwa tumesimama ile mara kwanza, ndo akaniambia turudi. Nikasema Mungu wangu, ndo naambia tena nirudi tena. Mafuta sasa naona yanaendelea kwenda kuisha sasa. Akasikia kuna kiduka ndani watu wanaongea. Sasa
kwenye kiduka hapo ni barabarani au
barabara kama pale hapa nyuma.
Sio shuleni.
Sio shuleni, tumeshatoka shuleni tumerudi tena.
Tumerudi tena. Kwa ufupi
akagonga wale wakafungua. Akanunua energy.
Drink.
Energy zile za Za 600 ndo zilikuwa zimeingia tu.
Azam. Mpya.
Ndo Sikumbuki mwaka vizuri, hata sikumbuki.
hapo ilikuwa mwaka gani?
Sikumbuki kweli mwaka.
Miaka mingapi ambayo unahisi imepita?
Imeshaisha zaidi ya miaka 10 na.
10 na. Long time ago.
Ni muda.
Ni kweli.
Sasa akanunua energy. Alivyonunua energy alitoa shilingi 10,000. Amerudishiwa chenchi afu akarudi akanunua.
Kipindi hicho petroli 1400. Sawa.
Akaniuliza nikulipe shilingi ngapi? Sasa namuogopa, nitamwambia shilingi ngapi? Nikamwambia 15,000, lakini pale kama ni kazi ingetakiwa nilipe zaidi hata 30,000.
Ikawa Kipindi hicho ile ina thamani.
nikamwambia 15,000. 15,000, afu simu yangu inaita. Akaniambia pokea, eka loudspeaker. Akawa anaongea tena, bado ni yule jamaa ambaye nilikuwa natakiwa nikamchukue mtoto wake nimpeleke.
Akamsikiliza.
Analalamika tu.
Ikawaje?
Akaniambia unajua wewe hunijui vizuri. Akatoa kitu kama kigololi kidogo tu hivi, kama kagololi fulani. Wakati anaongea anakatoa nini loku, kikatoa moshi, afu akaniwekea hivi. Nilikohoa, nilikohoa, sijawahi kukohoa kama hiyo siku.
Ikawaje?
Wakati ananiwekea, wakati naongea, afu ananiambia unaniambia 15,000 ya nini? Mimi nakuonea tu huruma kwa sababu ya huyo mgonjwa ambao unatakiwa kwenda kumpeleka hospitali. Sasa cha kufanya nakupa hii 8,000 ukarudishia mafuta yako ambayo umetumia.
8,000.
Nikasema asante Mungu hii 8,000.
Sasa ni hivi.
Maisha ni yako, ni yako ndani ya siku mpya ambapo utajifunza mambo mbalimbali yatakayokutia hasira ili uweze kufanikiwa katika maisha yako.
Tunapatikana kwenye platform zote za mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram na huko kwenye YouTube. Subscribe, like and share.